Apparently, the goons were transported to the venue with clear instructions to harm and possibly assassinate His Excellency Rigathi Gachagua. There is a clear scheme to further intimidate and harm Rigathi Gachagua, his aides and MPs who accompany him for public events who are his allies. Further to that, we are quick to note that even our own security is not guaranteed, because every MP who was there, every senator who was there, their cars were attacked.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Citizen TV mwanaripota kuweza kuvamiwa na DCI. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi mwanaripota mmoja wa Citizen TV ajulikanaye kama Agnes Alo, basi ameweza kuvamiwa na mwanaofisa ama waafisa wa DCI ambapo alikuwa anajaribu kupiga picha ama anajaribu kurekodi Karungo wa Thang'wa ambaye alikuwa anaelezea jinsi ya Rigathi Gachagua alivyovamiwa. Basi alikuwa anajaribu kuelezea, na basi wale wana DCI wakaonekana kuingia na kuonekana kutaka kuvunja zile kamera ambazo zilikuwa zinamrekodi Karungo wa Thang'wa kuhusu uvamiaji wa Rigathi Gachagua. Agnes Alo ambaye ni mwanaripota wa Citizen TV alionekana kuweza kujawa na uoga zaidi, na baadaye walionekana kuweza kumbeba na kuenda nayo wakiwa wamevunja zile kamera zake na kuweza kuonekana wakizipiga mateke. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Apparently, the goons were transported to the venue with clear instructions to harm and possibly assassinate His Excellency Rigathi Gachagua. There is a clear scheme to further intimidate and harm Rigathi Gachagua, his aides and MPs who accompany him for public events who are his allies. Further to that, we are quick to note that even our own security is not guaranteed, because every MP who was there, every senator who was there, their cars were attacked. These events point to a more coordinated scheme to precipitate bloodshed and anarchy targeted to Mount Kenya region and across the country. The drill is to ensure that Mount Kenya leaders are facilitated to precipitate a conflict amongst themselves, fight against themselves, harm each other, and violently silence themselves.
How can you hire goons to come and beat people at a funeral? Because it is obvious Gachagua could not do that. He was just going there to mourn with the mourners. And Peter Mwathi, we are looking for Mheshimiwa Peter Mwathi because we are told he was also abducted. Because he was just about to invite Gachagua to make his remarks, give his condolences, and then hired goons. So this is a government of goons, state-sponsored terrorism. Hatuwezi kuona na nchi aina hii jamani. Wasipokoma tutarudi mitaani. Sisi hatuna shida. Tuwapeleke nyumbani for real. Because wananchi wamechoka. Uko tayari? Wangapi wako tayari? Nataka tu.
Ni jambo la kusitikiza zaidi na kuumiza zaidi kuona kana kwamba maafisa wa DCI basi watamvamia mwanahabari ambaye kazi yake ni kupiga picha na kuweza kuwaarifu ama kuweza kuwaambia wananchi vile hali ilivyo. Basi anaonekana akinyanyaswa zaidi na kuweza hata kupigwa na kuharibiwa vyombo vyake vya kazi ambavyo ndivyo kamera ambayo anatumia kurekodi. Basi mwanaripota yule ameonekana kuweza kujawa na hasira zaidi na kuweza kujawa na huzuni, akiuliza kana kwamba ni nchi ambayo huwezi rekodi ukweli, ni nchi ambayo ukirekodi ukweli basi Unajipata mataani. Ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kuongea na watu na kusema kana kwamba Kenya ni nchi ambayo ina amani, ni nchi ambayo unaweza rekodi ama ni nchi ambayo unaweza fanya lolote ambalo unahisi linakufurahisha. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi, haswa vitendo vingine vikionekana humu Kenya, vitendo ambavyo si vya kufurahisha. Huyu ni mwanahabari ambaye ni mtu ambaye tu anarekodi filamu na kuweza ama anarekodi habari na kuweza kuziletea Wakenya, akionekana kuweza kunyanyaswa zaidi na zaidi. Agnes Aloo ameweza kuandikisha ripoti kwenye ofisi za DCI na kuweza kusema kana kwamba ni watu ambao walimuumiza kidogo na kuweza kuvunja kamera ambayo inatumika na Citizen TV na anaitumia zaidi kuweza kurekodi matukio mbalimbali, matukio ambayo yanatumika haswa kuweza kurekodi. Ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kuongea kuhusu serikali na kuweza kusema atafukuza viongozi ama atafukuza watu ambao wako serikalini, watu ambao hawafuati sheria, huku watu wakiweza kujiuliza je, kana kwamba atawafukuza basi hawa maafisa wa DCI mbona wakatae mtu wa habari kuweza kurekodi, harekodi kitu mbaya, basi je, ina hatia gani ama ana hatia gani kuweza kurekodi na baadaye kuweza kuvunjiwa kamera zake ambazo ndizo vyombo vya habari. Ni jambo ambalo wananchi wameweza kuongea zaidi na zaidi, wakiweza kusuta serikali na maafisa wa DCI ambao wameweza kuonekana kuweza kumvamia yule Agnes Aloo. Haya ndiyo aliweza kuyasema Rais Ruto.
Watu wa Kisumu tunaelewana jameni? Mimi nawauliza, si mimi nilisimama hapa nikasema tutaunganisha Kenya iwe moja? Wale wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawaonyesha barabara ya kwenda nyumbani. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kisumu, munasema tuunganishe Kenya iwe moja? Munasema tuache ukabila na kutengana na chuki na migawanyiko, na wale wote wanaoshiriki ibada ya ukabila na chuki na migawanyiko waende wapi? Waende wapi? Waende wapi? Watembee wapi? Wataenda nyumbani. Mimi nataka niwaulize, nikiongea na nyinyi hapa saa hizi, si mimi nilikubali nikasema siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele nikasema siku moja nilisaidia Agwambo, na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi zaidi hapa kwenye Chosen Boy KE.
Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa?